Hao ambao wanaishi kwenye haya mazingira au kwenye haya maeneo, akiwa anaenda mahali wenyewe wanasema wana request usafiri hadi nyumbani. Akitoka hapo anaenda hadi kazini kwake, anashuka kwenye gari, anaingia ofisini. Akitoka pale anarudi tena nyumbani, anapanda lile gari lile lile hadi nyumbani. Akifika pale anapanda lifti, anarudi ndani. Hapati jua, hawatembei, hawafanyi mazoezi, kitu ambacho kinasababisha afya zao wengi kudorora au kuporomoka. Kwa sababu mwanadamu yoyote yule, fanya utafiti wewe mwenyewe hapo nyumbani. Chukua miti miwili, mmoja upande ndani sehemu ambayo haina kivuli wala haina jua, halafu uchukue mti mwingine upande nje, utaona matokeo yake. Huu mti ambao umeupanda ndani ambao haupati jua, ambao uko ndani muda wote, utaona ni dhaifu sana. Ni tofauti na ule mti ambao utakuwa umepandwa nje. Ndio maana unashauriwa ule matunda ya asili. Kwa nini unashauriwa ule matunda ya asili? Ni kwa sababu ile miti inakuwa inajikuza yenyewe, inavumilia joto, inavumilia mvua, inavumilia jua, inavumilia hali zote, changamoto zote ambazo zinatokea, ile miti inakuwa inavumilia. Kwa hiyo ule uwezo wake wa kuvumilia zile changamoto ndo zinafanya tupate manufaa tunayoyapata hapa.
Okay.
Naam.